Hakika siamini macho yangu.
Jana tumeangalia CD nzuri kama mwalimu anavyosemaga. Tuangalie michezo inayofundisha.
Kama Rais Samia Suluhu Hassan, yule ndiye kiongozi. Lakini kiongozi yule yule asipokuwa na akili timamu, wananchi wake wote kumchukia.
Baba, baba na mama, baba, baba na mama, baba, baba na mama, baba, baba na mama. Kila siku maugomvi, mangumi, mnatufunza nini? Mnapigana hadharani, hamuendi chumbani, mnatuelimisha nini? Kosa so kosa, mmesha kunjana kila kukicha, afadhali ya jana. Kumbukeni mtoto mlevyo ndivyo akuavyo, ndivyo akuavyo. Vipi tabia zetu zikifanana na hizo, lawama zote zitabaki kwa baba, baba na mama, baba, baba na mama, baba, baba na mama, baba, baba na mama.
Hii, nakula nyama yangu. Mbona kula nyama yangu?
Kaka je, kweli wewe kubadilika? Wanafanya utamaliza saa ngapi? Mimi nakutafunia.
Nitakupiga.
Nipige.
Nitakupiga.
Nyie. Kwanza muda umeisha. Twendeni mkaoge, mlale. Mbao. Twendeni.
Kumbukeni mtoto mlevyo ndivyo akuavyo, ndivyo akuavyo. Vipi tabia zetu zikifanana na hizo, lawama zote zitabaki kwa baba, baba na mama, baba, baba na mama, baba.
Hivi Jaki, ile simu iliyokuwa chumbani kwa baba tutaichukuaje?
Kaka J, mimi nilivyonyanyuka kwenye chakula nilichukua simu hii hapa. Sasa ngoja tusikilize rekodi.
Halafu we Mama J, hawa wanao viji mdomo vyao vya kulopoka hovyo. Wameitia mikosi hii nyumba. Eti vinalopoka kabisa. Tumevamiwa na majambazi.
Sasa alivyosema majambazi, ndo amekuja, ndo amekuja.
Sasa haujui mdomo unaumba.
Basi weka mlinzi, maana wivu umekutawala hadi umemfukuza mlinzi na shamba boy. Kama unahisi wa upuuzi, mbona mimi siku hizi na mfanyakazi wa kike humu ndani? Basi kama umemfukuza mlinzi, mfukuze na huyu mfanyakazi wa kike humu ndani. Simtaki. Hata mimi sikuamini kama wewe ulivyokuwa uniamini.
Hivi Jaki, walikopo wanagombania hicho tu.
Kaka J, hapa kutakuwa kuna kitu hatujakipata.
Ndiyo, tuendelee na uchunguzi.
Sawa, hazina.
Kila siku maugomvi, mangumi,
We Jaki, tangu lini unalala huku? Ha! Yaani muda wote natafuta simu yangu. Kumbe mna wenyewe. Wapumbavu. Haya na wewe, twende ukalale. Pita, fanya haraka ukalale.
Na Angel, usimsukumize mdogo wangu hivyo.
Vipi?
Mume wangu, jana tuliongea lakini hatukumaliza maongezi yetu. Hata hivyo, kwa kile ulichoniambia nilikuelewa. Ila mume wangu, nilikuwa na ombi dogo kutoka kwako.
Haya. Ombi gani hilo?
Wachoche moto karafu, wendo yangu barafu, hani wewe unaupoza moyo, chochote chako cha kwangu,
Cha kwanza, nilikuwa nahitaji msamaha wako.
wendo wangu mgangafu, yani kwako mi kama poyoyo, nakupenda zaidi ya jana,
Pili, tangu nitoke kwa yule mwanaume hadi sasa hivi sijawahi kusikia chochote kuhusu yeye, na sijui ni namna gani ya kuingia pale ili nimpeleke mwanae. Hivyo basi, nilikuwa naomba muda wako ili nijue ni namna gani naweza nikamrudisha mwanae, na nipo tayari kumrudisha mwanae ili mradi tu nilinde penzi lako mume wangu.
Basi sawa mke wangu. Kama kwa hilo umenielewa, usiwaze mke wangu. Nakupenda.
Okay babe, nilikuwa naomba kuondoka. Kuna kazi naenda kumalizia ili mradi nipokee pesa yangu.
Mke wangu, naomba unisaidie kitu. Nilikuwa na shida na 80,000 au laki. Nahisi nikipata hiyo matatizo yangu yote yanaisha. Naomba unisaidie kwa hilo.
Sawa mume wangu. Basi acha niende nikahangaikie, na imani kila kitu kitakaa sawa.
Basi sawa mke wangu. Nakupenda.
Penda pia.
na kitu sichojua, wendo wa mwisho kupenda, ndo maana nalegea.
Asante.
Ukinitaza mazina nishika hisia, nikikutazama nalegea. Ukinitazama zina nishika hisia, nikikutazama tam tam, penzi lako tam tam, huba lako tam tam, mahaba yako ni matamu tam tam, penzi lako tam tam, huba lako tam tam, mahaba yako ni matamu.
Kama baba.
Marahaba. Wapi unaenda? Sikiliza nikwambie. Kila kitu tunachokifanya mimi na wewe iwe siri. Na ukimwambia mtu yeyote kuboboja boboja ujinga ujinga, jaribu uone nitakuua. Pita chumbani. Nikute umevua kila kitu. Nadhani umenielewa.
Natasha.
Hebu njoo hapa. Unalialia nini? Nitakujiona wewe mtoto mdogo. Nitakujiona mtoto mdogo. Wewe si mtu mzima wewe. Wewe si mtoto 2000, si ndio nyie? Unabana. Kisa umevaa sare za Samia. Si ndio hivyo? Narudia tena. Vitu vyote tunavyovifanya, ukimwambia mtu yoyote hautaishi kwa amani hapa. La sivyo kichwa chako nitakitenganisha na kiwiliwili. Sasa ingia ndani, nikute umevua nguo zote, kutoka uchi.
Nalia, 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 nani atanisaidia? Nalia, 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 nani atanisaidia? Nalia, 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 oh, nalia, oh, nalia, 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 oh, nalia, oh, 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 oh.
Mdogo wangu, leo kuna katuni mpya. Hii hapo. Wanachekesha.
Mimi kwanza. Mimi nawaambiaga kila siku, huyu mama yenu anapenda kujipakulia pakulia minyama. Kwanza msishtuke. Sisi sio wale wa jana. Ama kweli nimeamini kuomba msamaha sio ujinga. Wanangu, ama kweli kuomba msamaha sio ujinga, ila ni ujinga kwa asiyetambua maana ya msamaha. Ila tatizo linakuwaga hapa ni kwa yule anayeombwa msamaha kutotambua maana ya kusamehe. Mama yenu ametambua nini maana ya kusamehe. 7 mara
robo.
Robo naye achekwa shughuli yako.
Vipi waga msomi vitabu? 7 mara
70.
Sawa sawa. Sasa basi, kuanzia leo mimi na mama yenu hamtosikia maugomvi wala makelele ndani ya nyumba hii tena.
Kwa hiyo mama, ule ugomvi wote kuchaniana nguo, kutokuelewana, manake dada ilikuwa ndogo tu. Tambua kosa na kuomba msamaha.
Ndiyo mwanangu.
Kwa Kwa hiyo baba, hamgombani tena, si ndio?
Yaani wanangu, haitaweza kutokea tena hata kwa kuigiza. Hata kwa maigizo haiwezi kutokea.
Eti mama kweli?
Ni kweli wanangu. Mkisikia tena, mwende polisi.
Ni matamu. Baba, baba na mama, baba, baba na mama, baba, baba na mama, baba, baba na mama.
Angel. Angel. Abe. Kuna mtu anagonga huko nje. Negeti.
Vipi?
Mume wangu, leo nina furaha sana kwa sababu asubuhi ulivyoniambia una shida, nilikosa amani huko kazini. Ila usijali, nimepata pesa ya kukupatia.
Sema kweli mke wangu.
Tam tam penzi lako tam tam, uba lako tam tam, mahaba yako ni matamu.
Kuwa na amani mume wangu, kwa sababu nakupenda sana.
Yani kwako mi kama poyoyo, nakupenda ga zaidi ya jana, na kitu sichojua wendo wa mwisho kupenda, ndo maana nalegea ukinitaza mazina nishika hisia, nikikutazama nalegea, ukinitazama zina nishika hisia, nikikutazama tam tam, penzi lako tam tam, uba lako tam tam, mahaba yako ni matamu. Tam tam, penzi lako tam tam, uba lako tam tam, mahaba yako ni matamu.
Asante mke wangu. Nitazidi kukupenda maisha yangu yote.
Nakupenda.
Nakupenda pia my love.
Wachoche moto karafu, wendo yangu barafu, hani we unaupoza moyo, chochote chako cha kwangu, wendo wangu mgangafu. Yani kwako mi kama poyoyo, nakupenda Zaidi ya jana, na kitu sichojua, wendo wa mwisho kupenda, ndo maana nalegea.
Karibuni. Karibuni mkae. Dada, mimi nipo jikoni.
Mwanangu Hani,
Abe mama.
bila shaka huyu ndo Katamwa.
Ndio mama, ndio yeye.
Oh. Safi sana. Hakika mmeendana.
Baba baba na mama, baba baba na mama, baba baba na mama, baba baba na mama. Kila siku maugomvi, mangumi, mnatufunza nini? Mnapigana hadharani, hamuendi chumbani, mnatuelimisha nini? Kosa so kosa, mmesha kunjana kila kukicha, afadhali ya jana. Kumbukeni mtoto mlavyo ndivyo akuavyo, ndivyo akuavyo. Vipi tabia zetu zikifanana na hizo, lawama zote zita.